Mimi naitwa Juma Almasi.
Naomba wahitimu wote msogee kwenye eneo hili.
In fact sasa daktari nikisubiri kutunukiwa.
Sasa kwa mamlaka niliyopewa, naomba nimkabidhi mwenye shughuli yake.
Nimefanya PhD ya
Naomba nimkabidhi mwenye shughuli yake
Agricultural and Rural Innovations hapa SUA kuanzia mwaka 2021, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo ninahitimisha.
Profesa Joachim Rutashobera Rwegasira.
Hakika ni furaha kubwa kwa sababu kihistoria mtu unatamani kufika juu kwenye elimu na kufikia hii hatua, hakika namshukuru Mwenyezi Mungu, ni furaha
Najua anayeweza ni
Good morning, ladies and gentlemen.
tele, ni furaha tele. Nashukuru sana.
Happy. I want to call upon all those who are graduating today to come to the venue.
SUA naweza nikasema is perfect. Ni chuo ambacho ni kizuri kwa mtu yoyote ambaye anafikiria kufanya PhD, namshauri aje SUA.
The award ceremony is set to begin within 10 minutes time.
Ni chuo ambacho hakina longolongo, ni chuo ambacho ukijitahidi ndani ya muda unamaliza shule yako.
So get ready, take your seats, and we need to celebrate with you.
Kwa hiyo naweza nikasema hiki ni chuo ambacho binafsi kimenilea.
Now, a word of caution. Those of you who are graduating today, I need you to show me your smile.
Nimefanya degree ya kwanza hapa, lakini hatimaye nilipokuja kufikiria kufanya PhD nikarudi tena hapa.
The one that have been hiding for years, that should be today.
Kwa hiyo ni chuo ambacho kimsingi na washauri wengine wote ambao wanatamani kufanya degree zao undergraduates, kufanya masters, kufanya na PhD, waje, hamna longolongo.
I need to see it. I can see a couple of my friends here having a PhD today. Congratulations.
Kikubwa ni commitment, kufanya kazi na hatimaye unatoka ukiwa na skills ambazo zitaenda kufaa katika maisha yako.
Masters, bachelor students, make sure you're in the move. I need somebody in a good mood today.
kwanza shughuli yetu utalii.
Naitwa Vincent Alfred Mbelwa, nimemaliza SUA hapa kwa kozi ya Crop Production and Management.
Yes,
Binafsi najisikia furaha mno kwa kuwa ilikuwa ni ndoto yangu kwamba siku moja hata nitakavyokuwa katika umri wowote niweze kugraduate SUA.
asante DJ, twende mdogo mdogo.
Kwa ujumla nimefurahi mno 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 mno. Kutoka hapa unakuwa na vitu viwili, unaweza ndio ukajua labda nitakwenda kupata ajira, lakini pia nisisitize sana kile ambacho umekipata hapa, na uhakika popote utakapoishi hapa Tanzania, nje ya Tanzania, elimu ambayo unayo ambayo umetoka nayo hapa SUA, unaweza kufanya kazi mahali popote, kwa sababu ni elimu ambayo inatoka kwa mifumo ya kwenda kujiajiri wewe mwenyewe.
Ashuke. Naomba Tanzania kuingia. So please take your seat. Raba, please. Wahitimu wote naomba tusogee kwenye viwanja hivi na kuchukua nafasi zetu.
Kwa kozi zote ambazo ziko hapa, ukipambana nazo vizuri, una uwezo mkubwa kujiajiri na ukafanya shughuli vizuri sana.
Hafla athlete pamoja na vijana itifaki, naomba mwelekeze wahitimu mahali pa kukaa.
Kwa hiyo niwasisitize vijana, tumemaliza hapa, tukatumie kile ambacho tumekipata kutoka SUA.
Chuo kimedahili jumla ya wanafunzi wapya wa shahada za awali 5663 ambao walikuwa wamesajiliwa na kuidhinishwa kujiunga na chuo chetu hadi kufikia tarehe 11 Oktoba. Na mchakato wa kuidhinishwa ulikuwa unaendelea kwa wanafunzi waliodahiliwa zaidi ya chuo kimoja. Aidha, katika kipindi cha mwezi wa Mei hadi sasa chuo kimepata miradi mipya ya utafiti 11 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 4.5. Aidha, katika kipindi cha taarifa hii SUA iliendelea kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika kutekeleza programu ya BBT, yani Building Better Tomorrow, hasa katika kutafuta vijana wa kupata ajira za muda wa mwaka ambazo ni endelevu kutegemea na utendaji wa mhusika. Katika kipindi tajwa, SUA ilipewa jukumu la kusaili na kujaza nafasi 2000 za wagani wa zao la pamba. Baada ya usaili wa awamu tatu, chuo kimeweza kupata wagani 700 na usaili wa awamu ya 4 utaendelea kesho, yani tarehe 18 mwezi wa 10 2024. Kupitia programu hii ni kweli kwamba wahitimu wetu wa shahada za kilimo vipando karibu wote wana uhakika wa kupata kazi. Napenda kutaarifu kwamba hata wahitimu wa leo baadhi yao tayari wamefanya usaili na kufaulu. Naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa nafasi hii kwa wahitimu wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa mara nyingine niungane na mwenyekiti wa baraza la chuo kuwatambua na kuwashukuru wadau na washirika wetu mbalimbali wa chuo hiki kwa misaada yao mbalimbali iliyochangia kufikisha chuo hapa kilipo. Tunatoa shukrani zetu kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha chuo chetu kulipia gharama muhimu za uendeshaji wa chuo. Vile vile naishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikiongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, mbunge na naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Profesa Ignatius Nombo ambaye ni katibu mkuu wa wizara yetu kwa misaada na miongozo ambayo wamekuwa wakipatia chuo na hivyo kuwezesha chuo chetu kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Naomba pia niwashukuru washirika wa maendeleo kwa kuendelea kusaidia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na hasa kwenye shughuli zetu za utafiti.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipotoa shukrani zangu za dhati.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wahitimu wetu wa leo wameweka alama muhimu katika maisha yao wanapohama kutoka wanafunzi hadi wahitimu, wakiwa na ujuzi, weledi na maarifa yatakayounda maisha yao ya baadaye. Naomba tu niwakumbushe wahitimu kwa maisha ya kitaaluma na mitazamo ya maisha kwa ujumla inabadilika kila wakati kutokana na misukumo mbalimbali ya teknolojia na mazingira. Hivyo ni waombe wahitimu wote kubadilika kulingana na mabadiliko ya teknolojia na mazingira na kutumia mabadiliko hayo kama fursa ili kujiletea maendeleo wao wenyewe, familia zao, jamii na taifa kwa ujumla, na kuibua fursa za kujiajiri hata na kuajiri watu wengine.
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, Manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora ya mtoto wako.